أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك يا رب وأثني عليك الثناء كله. أحمدك يا رب حق حمدك ثناء يليق بجلالك، وأصلي وأسلم على أفضل خلقك وخاتم أنبيائك وأفضل رسلك محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumejifunza kuwa njia anayoitumia sheitani sawasawa ni sheitani katika majini au sheitani katika binadamu, ni njia iliyojificha, sio ya dhahir, na kwamba sheitani haji moja kwa moja kwa sura yake ya uovu, kwa sababu hilo litamfanya binadamu aweze kupambana naye. Kwa hivyo neno yuwaswisu lenyewe linaficha maana ya usiri katika kushawishi. Sheitani anatumia hila, anatumia vitimbi, anatumia makri kuhakikisha kwamba anaweza kumshawishi binadamu amfikishe kule anapotaka. Kwa mujibu wa aya nyingi za Qur'ani tumeona kwamba sheitani ameahidi, bali ameapa kwamba miongoni mwa njia atakazozitumia ni kupamba mambo, kuyapa sura na taswira nzuri, kuyafanya yavutie. Na aya nyingine ya Qur'ani ikasema zukhrufal qawli, kauli zilizopambwa zinazopendeza. Sheitani wa sampuli yoyote ile. Na mbinu hiyo hiyo ya usiri na kujificha ndiyo mbinu ambayo sheitani aliitumia kwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Ukisoma Surati Al-A'raf aya ya 20 utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fawaswasa lahuma ash-shaytanu, sheitani akawatia wasiwasi Adam na Hawa, liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, ili afichue vile vilivyositiriwa vilivyofichwa katika nyuchi zao. Lakini fawaswasa, basi akawatia wasiwasi. Sheitani Hakuwaambia kwamba anataka kufanya nini, ana malengo gani. Aliwaonesha malengo mazuri yenye kuvutia, zukhruf alqawl. Waqal, shaitani akawaambia, ma nahakuma rabbukuma, hakuwakatazeni nyie wawili Mola wenu mlezi, an hadhihi shajarati, kwamba msile katika mti huu, illa an takuna malakaini, illa kwa kuwa ikiwa mtakula mtakuwa malaika wawili, mtakuwa malaika wawili, au takuna min alkhalidin, au ikiwa mtakula basi mtakuwa katika watakaoishi milele. Hili ndio pambo aliowapambia. Pima kipimo hiko kwa mashaitani wote. Ushaambiwa wewe kwamba ukila katika mti huu utakuwa katika malaika au utaishi milele, lakini ilikuwa ni makri, haikuwa ni ukweli. Na Adam na Hawa walikula kwa matarajio ya matokeo haya, kwamba wakila watapata hiki walichoahidiwa. Lau angekuja wazi akawaambia malengo yake, wasingemfuata. Na hiyo ndo tabia ya shetani. Kwa hiyo huficha kile anachokikusudia, akakupambia, akakupa kitu chenye sura nzuri. Kwa hivyo Adam na Hawa wakaanguka katika yale walioanguka. Lakini tanbihi hapa ni kauli ya Mwenyezi Mungu, waqala ma nahakuma, sheitani akawaambia. Aliwaambia vipi? Ndio yale tuliozungumza, ndivyo wanavyosema ulama kwamba ni hadithul qalbi, alizungumza na mioyo yao, aliwaelekeza kupitia mioyo yao, kupitia masikio ya mioyo, kuwaambia hayo maneno. Kwa hivyo walinong'onezwa hayo na sheitani, ni mazungumzo ya ndani ya wahai wa kisheitani. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Hivi ndivyo walivyofanya kwa baba yetu na mama yetu Adam na Hawa. Na Mungu akasema katika surati Taha aya 120, akasema hivi: fawaswasa ilayhi shaitanu, sheitani akamtia wasiwasi baba yetu Adam. Waqal, akasema sheitani, ya Adamu, ewe Adam, hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla, je, nisikujulishe mti ambao ukila utaishi milele na utapata ufalme usiokoma? Hiyo ndio lugha inayopendeza, inayovutia aliyoingia nayo Ibilisi kwa Adam. Kwa hivyo usitarajie kuwa sheitani atakuja kwako moja kwa moja akuambie zini. Haji hivyo. Kila mmoja katika sisi ana bei yake mbele ya sheitani. Kila mmoja katika sisi ana chambo chake. Yule ambaye chambo cha pesa hakimfai atatafuta chambo kingine. Jua kwamba huyu bwana kwa pesa simwezi, lakini kwa wanawake namweza, atakuja kwa njia ya wanawake. Huyu bwana kwa wanawake na pesa simwezi, lakini ana maradhi ya ukubwa, atakuja kupitia chambo hicho. Huyu bwana simwezi kwa ukubwa wala pesa wala wanawake, anapenda sifa tu na fakhri, nitakuja kwa chambo cha fakhri, namtengeneza mpaka anaona kwamba yeye ndiyo yeye tu, kisha namfikishia langu. Kwa hiyo ana mbinu nyingi na anamfahamu binadamu tangu kabla hajaumbwa, kwa sababu alipewa taarifa zake.
Huyo ndio sheitani, lakini haji wazi, hawezi kuja wazi akakwambia fanya maasi. Na ndio maana ukisoma Qur'ani katika aya mbalimbali, Mungu ametumia neno khutuwati ash-shaytani, akasema wala tattabi'u khutuwati ash-shaytani, usifuate hatua za sheitani. Kwa hivyo kumbe sheitani humchukua mja hatua hatua mpaka akamfikisha katika lengo. Haji mara moja, kuja na hatua ya kwanza, unapanda hatua ya pili, unapanda hatua ya tatu, mpaka unafikia qimma, kilele. Na tabaan ukishafikia kilele hana shida na wewe, ushaingia katika hizbu shaitani. Wewe ni mwanachama aliyefuzu mafunzo ya sheitani, hana haja tena ya kukusomesha. Labda na wewe umsaidie, wewe ni mkufunzi, usaidie na wewe kusomesha wengine, kwa sababu ushapanda daraja. Kwa hivyo Mungu anasema sio usizini, la, usifuate khutuwati shaitan, istidraju ya shaitan, akuchukua hatua hatua mpaka unafikia mahala unafanya jambo ambalo lau ungeambiwa mwanzo ulifanye usingelifanya, lakini hatua kwa hatua ilikuwa rahisi kulifanya. Sisi sote ndivyo tunavyoangukia katika maasi. Chagua marafiki waovu ukiamini kwamba inatosheleza tu wewe kuwa ni mwema, hiyo ni khutwa katika khutuwati shaitani. Kwa hiyo inatakiwa upambane na sheitani tangu katika hatua ya kwanza, kwa sababu ukimaliza hatua ya kwanza utakuwa unastahili kupanda ingine. Tayari umefuzu hatua ile, atakupeleka ya pili na ya tatu na ya nne mpaka mwisho. Na tumesema kwamba huficha malengo yake. Shetani anaficha malengo. Malengo yake kwa Adam na Hawa hayakuwa yale aliyoyadhihirisha. Kadhihirisha kwamba anawatakia nini? Maisha ya milele na ufalme au kuwa malaika, ndicho alichokidhihirisha. Lakini malengo ya kweli ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kuwatoa katika neema ile, kuwatweza, kuvunja thamani yao, kwa sababu sheitani Ibilisi alitangaziwa na Mungu kwamba kiumbe hiki kina cheo na heshima. Kazi yake kubwa ilikuwa ni nini? Kuvunja heshima ya kile kiumbe. Kaambiwa usjudu li Adam, msujudie Adam, mpe heshima na hadhi. Akakataa, akataka kuvunja heshima ya binadamu. Kwa hivyo kila utakapomwandama sheitani atakuvunjia heshima uliopewa na Mungu. Zinaa haingii katika walaqad karramna bani Adam, ni kinyume na walaqad karramna bani Adam, heshima yako ya kiasli. Sasa ukienda kwa Wachaga tangu kabla Ukristo na Uislamu haujaingia kwao, zinaa haifai. Ukienda kwa Wapare kabla hata hawajao Waislamu wala Wakristo, zinaa haifai. Na ndiyo asli yetu, kwa sababu walaqad karramna bani Adam, tumemtukuza huyu. Anapoamua kumfata sheitani anaondosha ile karama, utukufu aliopewa na Mungu. Na hayo ndiyo malengo ya sheitani. Akatolewa peponi Adam na Hawa. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni wewe kuhakikisha kwamba katika zile khutuwati sheitan tangu asubuhi usifuate. Na Mungu anasema alam ahad ilaikum ya bani Adam, yule alikuwa ni baba yenu Adam. Sasa nyie ni wana wa Adam, mmeshaelezwa scenario yote, mmeshapewa picha yote, taswira yote. Alam ahad ilaikum ya bani Adam alla ta'budu shaytana, je, sikuahidiana na nyie wana wa Adam kwamba msimwabudu shaytan?
Na kwamba sheitani kwenu ni aduun mubin, wa wazi wazi, hana maslahi na nyie, atakudhuruni. Sio tu kwamba atakufanyeni muingie motoni, lakini atayafanya maisha yenu yawe ya dhiki. Usidhani ni swala tu la pepo na moto, la, atayafanya maisha yasiwe na utukufu, yawe ya dhiki. Sasa ndipo tulipoona hata jana katika maelezo marefu na katika maelezo anayozungumza Sheikh Makarim Shirazi, anasema kwa mukhtasar ni hivi: almuwaswisuna mutasattirun, wale wenye kutia wasiwasi sawa sawa ni sheitani katika binadamu au katika majini, wamejificha, hawaoneshi malengo yao, hufunika dhamira zao. Mutasattirun wa turuquhum khafiyatun, na njia zao za kumshawishi binadamu apotee zimejificha, sio za wazi, khafiya. Wa fi hadha, basi katika hilo, tahdhirun likulli saliki tariqillah, ni tahadhari inayotolewa na Mungu kwa kila anayetaka kwenda njia ya Mungu, ajue kwamba sheitani haji moja kwa moja, haji akajitambulisha vile alivyo, akajipa sifa zake halisi. Atakwambia la urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabila arrashadi. Atatumia neno alhidaya wa rushdi, kwamba sikuongozeni ila njia iliyo sawa sawa, lakini dhamira yake ataificha. Kwa hiyo ni tahadhari, alla yatawaqqa'u ru'yata ash-shayatina fi suratihim al-asila. Kwa hivyo hawa wanaofuata njia ya Mwenyezi Mungu wasitarajie kuwa watamuona sheitani katika sura yake halisi, aje katika sura hiyo kupambana nao, wasitarajie hilo. Au ru'yata maslakihim ala shaklihi almunharifi, au wataona njia ya sheitani kwa namna ilivyokuwa ambavyo imepinda, haijanyoka, hatawaonesha. Akija atakuja kwa sura safi inayopendeza, zukhruful qawl, zukhrufal qawla, zukhrufal qawli, kwa atakuja na kauli zilizopambwa, yuzayinu lakum, atakupambieni, mtapenda kile ambacho amekuja nacho. Fahum muwaswisuna khannasun, mashaitan wanatia wasiwasi kisha wanarejea nyuma. Ni kama adui anayevamia, ukishtuka anarudi nyuma, anajipanga tena. Ndiyo kazi yake shaitani. Sasa kawatizame mashaitani wote, minal jinnati wan nas, haji moja kwa moja. Ikiwa lengo lake ni kwamba utoe rushwa, hawezi kuambia nipe rushwa. Yeye atakubana kadri atakavyokubana mpaka ufikie mwenyewe utamke. Sasa bwana, mambo haya kwani lazima yafike huko bwana? Si tumalize tu. Anakuambia hey, unaleta tatizo lingine. Wewe tumekukamata kwa hatia, sasa unataka kuleta mambo ya rushwa. Ah mzee, na tungemaliza tu hivi. Hapana. Kisha mwisho anakuuliza kwani una ngapi? Tangu asubuhi yeye alilenga kwamba umpe, akutie katika dhambi ile, lakini ana khutuwat. Akutishe kwanza, akuonyeshe ukubwa wa jambo, akuonyeshe matokeo ya jambo, mpaka upatwe na wahaka mkubwa, kisha baadaye we mwenyewe umsindikize kule anapokusudia. Kisha mvutano uanze kwamba ninayo 10,000, bora tu twende bwana. Kama ni hivyo kachangie serikali bwana. Tunachangia serikali bwana, maendeleo. Hakuambii wazi, haji wazi akakwambia anachotaka ni hiki. Atakukokota taratibu mpaka wewe ufikie katika hatima ile. Lau kama katika nchi za Waislamu yale yanayofanyika katika dola zinazoitwa za Waislamu ni Saudia, ni Qatar, ni pengine, yale yanayofanywa na viongozi wao Lau kama Marekani angekuja akayafanya wazi, wangeandamana. Maana anafahamika ni mkanushaji, ni adui wa Waislamu. Lakini anayefanya ni nani? Ni wenzao. Mpaka wajue kwamba muhusika si yule, ameshamaliza. Hawezi kuja wazi, akija wazi utamjua. Kwa hivyo wanakuja mabarakala wake, wanakuja vibaraka wake, na wewe utachelewa sana kuelewa. Hata ukielewa kamaliza malengo yake. Hivi ndivyo mashaitani wanavyofanya. Na wewe kama una uibilisi umeshayafanya haya. Tunasema ushaitani ni utapeli, bali tapeli ni mwanafunzi wa sheitani. Haya, tapeli huja moja kwa moja akakwambia anataka nini, wewe utajua umetapeliwa akishamaliza. Kisha utakaa kusingizia watu, unasema bwana wana madawa bwana. Hakuna madawa yoyote. Wewe mwenyewe tamaa yako ndio imekufikisha hapo. Hakuna dawa, hakuna chochote. Kwa sababu uliweka mbele tamaa, na yeye akajua maradhi yako ni nini, akajua chambo ni kipi, akakitumia kile chambo cha tamaa, akakukokota hatua hatua mpaka akakubwaga chini. Wewe ulipoondoka ndio unaanza kurealize ule uongo wake na makri yake mpaka mwisho. Ushaitani uko katika sura hiyo. Kwa hivyo tahadhari hii ni kwamba tufahamu sheitani hawezi kuja moja kwa moja, atakuja katika vazi fulani ambalo linapendeza. Tunazungumza kwamba ulimwengu wa leo hii, ulimwengu ambao una mapambo mengi, una slogan nyingi nzuri nzuri, na mara nyingi wale watu wa chini wa kawaida ndio huwa mateka wa zile slogan. Ikiwa ni katika jamii ndogo, chukua hayo hayo katika jamii kubwa kimataifa. Ulimwengu wa leo hii, hata yale tuliyojadili jana ya dola, yote yanaangukia katika dhana ya uliberali, liberalism. Ukizungumza kuhusu uliberali, liberty maana yake ni uhuru. Haya, nani anayepinga uhuru duniani? Mitume wote wamekuja kupigania uhuru. An arsil ma'iya bani Israil wala tu'adhibhum. Musa amekuja kuwakomboa bani Israil, anamwambia Firaun, waachie waondoke na mimi, usiwaadhibu. Musa ni mkombozi, kaja kukomboa umma wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja kukomboa kwanza watu wa Makka, kisha duara likapanuka Madina, nchi za Kiarabu, kisha mpaka walimwengu wote. Tangu alipoambiwa wa andhir ashirataka alaqrabin litundhira umma alqura wa man, mpaka ikafikia risala yake ni kwamba lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil. Kaja kufanya nini? Wayadau anhum israhum wal aghlala allati kanat alayhim, amekuja kuwatolea minyororo ambayo walikuwa binadamu wamefungwa, minyororo ya utumwa, minyororo ya upotofu wa aina yoyote ile. Hiyo ni minyororo ya shetani. Haya, nani anayepinga uhuru? Mfumo wa maisha wa kisiasa wa kiliberali, wa kiuchumi wa kiliberali ndiyo dini inayoabudiwa sana duniani sasa hivi, ndiyo dini kubwa kuliko zote duniani. Lakini dini hii ndiyo iliyotupeleka kwenye homosexualism. Uhuru huu tuliopigania, kila mmoja akaushabikia, kumbe malengo yake ni kumfanya mwanaume na mwanaume waoane, mwanamke na mwanamke waoane. Wako huru, wako huru. Ni uhuru uliopitiliza. Na mambo yakienda hivi yanavyokwenda, na wahakikishieni, kama Mungu atatupa uhai miaka 20 ijayo, suala la ndoa za jinsia moja litakuwa ni la kawaida kabisa.
Na watu watahudhuria na hawalaumiani, litakuwa la kawaida kabisa. Tizameni leo hii filamu zinazoonyeshwa, dhahiri ya mchezo wewe unaona ni kitu cha kawaida tu, unatizama ile filamu, lakini yaliyojificha chini ya kisheitani ni makubwa sana, ambayo tumesema ile subconscious mind hata ya mtu mzima bado haijajaa, bado anaendelea kuingiza mafaili tu. Yakishaingia tu yana reflect kwenye behavior, yanarudi kwenye nini? Tabia. Hiyo ni tabia ya binadamu, ndivyo alivyoumbwa. Haya, tizameni sasa hivi namna ambavyo tamthilia na sinema nyingi ambazo zimejaa mabaradhuli, mpaka ubaradhuli utaonekana ni kitu cha kawaida. Yaani sinema sasa hivi ukikaa tu utamuona wanaume wanaofanana na wanawake na lipstick na mazungumzo yao na namna wanavyochezesha mikono yao na wapenzi wao, mpaka itafikia siku moja watadhulumiwa kwenye sinema, alafu wewe utawaonea huruma wale wapenzi mwanaume na mwanaume watadhulumiwa kwenye ile sinema. Hamjaona watu wanatizama sinema kisha wanatokwa na machozi? Siku hiyo utatokwa na machozi kwa kudhulumiwa kwao. Tayari umeshapata khutwa katika khutuwati shetani, kwamba baradhuli kadhulumiwa na jamaa yake kwa namna mbaya kwenye sinema mpaka machozi yakakutoka. Haya, hiyo sympathy hiyo, si tayari ushapata huruma baradhuli? Hiyo ndio safari tutakayoipata sisi tunaokwenda nayo, na utaona katika baadhi ya nchi tumeshakiri hayo. Tumeshawahi kukaa katika vikao na baadhi ya wakubwa waheshimiwa katika nchi yetu hii hii, kisha wanatuambia hivi zaidi ya mmoja, haya mambo ya jinsia moja, wapenzi wa jinsia, semeni nyie, si tukisema ni tatizo, bora nyie viongozi wa kidini mpayuke. Tafsiri yake ni nini? Kwamba kuna hofu ya kupambana, ile ya dhahir ipo, kwamba tunawasegezeeni nyie, semeni, si tutanyamaza kimya, ili liwe sasa ni jambo la viongozi wa kidini wanapinga dasturi hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, yameingia chini ya ulibirali, uhuru, uhuru wa kitamaduni. Kisha alafu nyie Waislamu, nyie ambao mnasema mnapigania nchi zenu, mnapigania dola zenu, mnapigania Uislamu wenu, kibla chenu ni Saudi Arabia, kibla chenu ni Irani, kibla chenu sijui ni Qatar, ni pengine ambapo Waislamu wako wengi. Ndugu zangu, kuna ukweli mwingine lazima tuukubali. Hawa waliotupa uhuru huu wa kupitiliza, ukienda Ulaya leo hii ukitaka kuoa mtu wa rangi yoyote utaoa, wa rangi yoyote ile utaoa. Maanake tunasema ifratu wa tafriti. Waislamu wakafinya uhuru, alafu wengine wakaufungulia milango kupitiliza. Na khairul umuri awsatuha, bora ya mambo ni yale ya kati na kati. Sheitani anakuja katika kuongeza na katika kupunguza mafunzo. Ukiongeza katika mafunzo zaidi ya yale mafunzo ya Mtume ni ushaitani. Ukifinya mafunzo ya Mtume ukayapunguza ni ushaitani pia. Ndio mara nyingi tunasema kilichobaki tu sisi tukubali tuwe wazalendo tu. Kuna wakati unafikia hadi unasema uzalendo unaweza kukusaidia kuliko Waislamu wenzako. Uzalendo ni kuamini nchi yako, kuipigania nchi yako, kwa sababu ndio raia wa nchi ile. Si mmeona juzi watu wamepatwa na maradhi ya corona wakawekewa lockdowns katika nchi za watu. Nchi kadhaa zikiwemo za Afrika zikatuma ndege kuchukua raia wao. Si mmeona hilo? Haya, wewe nenda Saudi Arabia leo hii, hata kama yule binti wa Kisaudia amekupenda sana, nenda kapose. Kapose Kwamba umuoe kwamba wewe ni Muislamu sana, umekuja nchi ya Kiislamu, kapose. Watakupa yule mke kwa sababu Waislamu sana, na aya za Qur'ani zote wanazo na mahufadhi al-Qur'ani wanao. Watakupa yule mke. Nenda kajaribu. Kwa nini tusiwe na insafu? Kajaribu Irani. Ndio haya tunayozungumza, lazima tuwe na insafu kwamba katika kuongeza haifai, katika kupunja haifai, ni ushaitani. Nationalism ni kitu tulicholetewa, athari yake ni hii. Nchi za Kiarabu kuna wakati ambapo watu hawakuwa wakipigania Uislamu, wanapigania nationalism, sio? Sasa utaifa ushakomaa, unatufaa kuliko hata jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo kanuni ya nchi ni kwamba sisi bwana wa Saudia haturuhusu asiyekuwa sisi aoe kwetu. Sio wewe mpare wa Tanzania, aende Mwarabu asiyekuwa Msaudia hapewi, kwa sababu ya dhana ya nationalism, utaifa. Sisi taifa fulani, sisi taifa fulani. Haya, nani katuletea sunna hiyo? Naam, ijali jamii yako, hubbul watan min al-iman, lakini hatukufundishwa katika Uislamu kupenda watan na kutenga watan. Hapana. Lakini dunia ndivyo ilivyokuwa. Haya ndiyo matokeo. Kwa hiyo tukitizama sisi katika filamu zetu, katika nyimbo na muziki, ambapo sasa hivi kibla cha vijana duniani, kibla cha vijana Tanzania ni mziki. Uongo, ni mziki. Utawaona vijana wamekuwa wazimu kabisa. Haya mawaidha kayapandishe kwenye YouTube, alafu wazimu yoyote tu chumbani kwake aimbe nyimbo apandishe, nani atasikilizwa? Na sisi tumesema kwamba vilivyomo vinaathirika kwa maneno. Zile nyimbo nyingi katika nyimbo zetu, mbali ya kuwa asilimia zaidi ya 70 zimetawaliwa na kuhamasisha mapenzi. Maanake chachu ya nyimbo mapenzi, kama hakuna, hakuna ladha. Leita basi yale mapenzi yangekuwa kuhamasisha ndoa, kuhamasisha kuishi vizuri, kuhamasisha vitu sampuli hiyo. La, wale waimbaji wenyewe wakubwa ni mfano mkubwa katika uzinifu. Wanabadilisha wanawake kama shati, alafu na watu wanashangilia, huyu anamfaa zaidi kuliko yule, bora yule wa kwanza, huyu wa tatu ndio angekuwa mzuri zaidi kwake. Lakini hamzungumzi anaoa huyu eh? Sasa wanangojea sijui wa saba aje, wa nane aje, na maisha yanaendelea hivyo. Sasa yale maneno yaliyokuwa katika miziki ile na mafumbo ambayo yameficha ndani yake maovu yana athari. Yana athari kwetu sisi watu wazima, yana athari kwa watoto, yana athari kwa jamii kwa ujumla. Na mkitaka kufahamu ushawishi wa watu hawa, katizameni sasa wanasiasa wanavyowatumia. Wana nguvu sana. Wanasiasa wanaona namna ya kuweza kushinda ni kuwatumia hawa. Utapata vijana, utapata watu wazima. Kule Uganda mpaka kwa sababu hiyo akaweza kupanda karibu kuwa rais, kwa sababu ushawishi wake uko katika vitu na sampuli hiyo. Wachumi na biashara zote sasa. Nafikia mahala ukitaka kuuza nguo zako watumie wanamuziki, wasanii. Ukitaka kuuza viatu vyako watumie wao. Imefikia mahala hata chakula, hoteli yako watumie, kwa sababu ya ushawishi waliokuwa nao. Lakini unajenga kadiri gani? Unabomoa kwa kiasi gani? Yale maneno yaliokuwa kule yanahimiza kiasi gani ujenzi wa jamii? Kwa sababu tumesema sanaa ni ubunifu, na malengo ya ubunifu huu ni ujenzi wa jamii. Ndio maana sanaa. Sanaa ni kioo cha jamii, kinamulika mambo ya kijamii, kinatatua matatizo ya kijamii.
Lakini ndio sanaa sasa hivi. Sasa usheitani unapitia katika mambo mengi yanayotuzunguka katika maisha yetu. Hizi ni tahadhari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anakufunza mbinu za sheitani, namna sheitani anavyofanya kazi ili iwe rahisi kupambana naye. Ukishafahamu kwamba adui yako anatumia silaha gani, anaziweka wapi, yuko eneo gani, mbinu anazozitumia ni za sampuli gani, basi kupambana ni rahisi. Kwa hiyo aya hizi za Qur'ani zinatufunza mbinu za sheitani, silaha zake, maeneo yake. Ole wako wewe ufike siku ya Kiyama useme pamoja na hivyo nilishindwa kupigana naye. Vipi na tulikupa siri zote za mbinu zake? Una kasoro. Kwa sababu sheitani hamuwezi binadamu mpaka binadamu amfungulie milango ya kuingia. Kama hujamfungulia milango hawezi kuingia sheitani. Hawezi. Ndio tukasema mwanzoni katika maswali ya mwanzo kwamba tatizo la msingi nani? Ni binadamu mwenyewe. Kwa sababu sheitani hamuwezi mpaka binadamu amfungulie sheitani milango. Na ile siku ya Kiyama sheitani katika kujitetea atakwambia wewe binadamu, atakwambia fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi bwana, zilaumuni nafsi zenu nye. Mimi nisingeweza kubisha hodi kwenu ila pale ambapo mlipokuwa mnanifungulia niingie, la sivyo ningerudi mlangoni, nisingeweza kuingia. Sasa hizi mbinu tujifunze, kwa sababu hikma ya kusoma Qur'ani ni kubadilisha tabia, ni kupata mafunzo. Hebu kila siku tumuandame, tumsome vizuri sheitani, tumwangalie namna anavyokuja, haji wazi, anajificha. Katika darsa kubwa hapa ni kutoka sisi na mbinu mpya za kupambana na sheitani. Kujitahidi, si lazima katika majlisi uchangie tu, useme tu hata lisilofaa. Yule bwana anayekushawishi mpaka useme, sio lazima useme tu, unaweza ukanyamaza, haupati hasara yoyote, bila aksi unapata faida. Hebu tujaribu kupanda daraja katika kuepukana na sheitani, kumwacha sheitani, tusimuandame sheitani, kwa sababu atatuchukua hatua kwa hatua kutufikisha katika malengo yake. Min sharri alwaswasi alkhannasi. Alkhannasi, mwenye kurejea nyuma. Kwa nini? Kwa sababu sio shujaa sheitani, hawezi moja kwa moja akakukabili, anarejea nyuma. Sayyidul Mudarrisi Ayatullah Almarji anasema kwamba kwa lugha ya Kiiraq, yadhrib, sheitani akija anapiga, wa yashrud, kisha anakimbia, anakunyemelea uzubae. Ushaona mtu anayepigana namna hiyo? Yani hawezi akasimama mbele yako mkapigana, anangojea uzubae anakupiga kisha anakimbia. Akikuona umeghafilika tena anakupiga ngumi anakimbia. Huyu mapambano yake ni mapambano ya mtu muoga, sio? Hawezi kukabiliana na wewe moja kwa moja. Hiyo ndo tabia ya shetani, ananyemelea. Wakati gani? Wakati wa kughafilika binadamu, akikupiga anakimbia. Ndio al-khannasi huyo, mwenye kurejea nyuma. Kwa hivyo haji dhahir akapambana na binadamu kwa sababu ni dhaifu. Inna kaida shaitani kana dhaifan, anaogopa kupigana moja kwa moja. Lakini ukimwachia akakupiga ngumi nyingi, ikiwa unazubaa sana kiasi kwamba anakupiga piga sana, mwishowe atakuweza, mwishowe utakuwa nani? Dhaifu. Ukishakuwa dhaifu, akishakuweza sheitani, ushamfungulia milango yote, ndio utaingia katika ile waman ya'shu an dhikri rrahmani Nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, kwamba yule anayeepuka na kuacha kutaja maneno ya Mwenyezi Mungu, dhikru Rahman, au kumtaja Mungu mwingi wa rehma, Mungu anasema nuqayyid lahu shaytana, tutamfungamanisha na shaytan. Neno nuqayyid linatokana na neno alqaid. Qaid ni qushratul bayda, lile kava, lile ganda la yai. Sasa nuqayyid, tunamfungia njia zote kama vile kumfunga ndani ya lile kava la yai, anakuwa ndani. Sasa huyu akishakuwa ndani pale, maana yake tayari kana ameshakuwa qarinu. Nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarinun, shaytani anakuwa sasa ni rafiki. Haya, mtu akishakuwa rafiki ya shaytani maana yake ni nini? Wameoana tabia, wanafanana, kazi yake itakuwa na yeye yuwaswisu fi suduri nnas. Kwa hiyo yule mtu hawezi kujilaumu hata akifanya maasi. Jamani, si kina sisi tunaezini alafu tukajisifu, ukajisifu namna ulivyozini, yani sio ukajuta. Mu'min anajuta, huyu anajisifu kadri alivyozini. Nasema jana tulilewa, sitoisahau jana, sitoisahau tulicheza disco eh? Yani hata alipolala akaamka bado hajazinduka, anaishi katika medani ya sheitani, ulimwengu wa sheitani. Ndio ile kalla barrana ala qulubihim. Mufassiruna baadhi wanasema rana ala qulubihim, tafsiri yake katika Durrul Manthur ya Suyuti kwamba kila anapoasi binadamu huwekwa nukta nyeusi katika moyo wake mpaka inafikia mahala moyo unakuwa mweusi, shetani kishamaliza. Kalla barrana ala qulubihim, sasa ameshakuwa katika hizbu ash-shaytani. Kwa hivyo mu'min anaweza kufanya maasiya. Mu'min sio malaika, sio maasumi, lakini mu'min ni yule ambaye anasikitika na kujuta kwa kufanya maasiya. Maana ya mu'min sio kutofanya maasiya, hiyo sio maana ya mu'min. Suala ni kwamba anapofanya hali yake inakuwaje? Mungu katika hadithi tuliyoiona ya Mtume anafurahishwa sana na toba ya mja. Yani Mungu anapenda kurejea, manake taba bimaana raja, kutubu ni kurejea. Mungu anafurahishwa sana na kurejea kwa mja kwa Mungu anapofanya maasi, anafurahi sana Mungu. Kadri ya furaha ya Mungu imepigiwa mfano ule tuliosoma katika hadithi. Furaha yake ni kubwa zaidi, furaha ya Mungu, kuliko mja aliyekuwa jangwani na kipando chake mnyama na chakula chake na vinywaji vyake viko katika mgongo wa mnyama yule, kisha mnyama akapotea jangwani, kisha akamtafuta mnyama yule jangwani mpaka akakata tamaa, akalala chini ya mti, usingizi mzito, amekata tamaa jangwani. Akazinduka ghafla, akamuona mnyama wake na maji na chakula mbele ya uso wake, akawa anaishika ile kamba iliyotiwa katika shemere yake. Kwa furaha sana ya mja ule ambaye alikata tamaa, akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ewe Mwenyezi Mungu, wewe mja wangu na mimi Mola wako. Kwa furaha. Mungu ana furaha zaidi kuliko mja huyu, mja anapotubu. Kwa hiyo Mungu anapenda tutubu. Na bahati mbaya mtu anayemsema mtu kwa makosa azifu anamtaka awe maasumi. Unamtaka awe maasumi? Binadamu tunakosea, waumini wanakosea, marji anakosea, marji anakosea. Unapokosea unarudi kwa Mwenyezi Mungu. Unapokosea ukakata tamaa, unakubali kuingia katika hizbu shaitani kwa mujibu wa Qur'ani, unaacha hizbullah.
Mapambano haya sio baina ya sheitani na Mungu jamaa, ni mapambano baina ya sheitani na viumbe vya Mungu. Sheitani hamwezi Mungu. Ni mapambano baina ya sheitani na nini? Na sisi viumbe vyake. Lakini Mungu katufundisha kwamba namna ya kushinda ni kumkimbilia yeye. Ukimkimbilia yeye ukashtaki, jamaa anakimbia, hawezi mapambano. Lakini Mungu katuachia, akatuonyesha mbinu zote, njia zote za kupambana naye. Sasa ole wako uache kupitia zile njia. Waman ya'shu an dhikri rrahmani, na yoyote atakayeacha utaje wa mwingi wa rehma, akaiacha Qur'ani, nuqayyidh lahu shaytanan, tutamfungamanisha na sheitani, fahuwa lahu qarinu, sheitani atakuwa wakati huu ni nani? Ni rafiki. Namalizia kwa kusema bahati mbaya sana sisi Waislamu leo hii tunapokerana, ikawa kuna uhasama baina yetu, katika mapambano yetu vile vile tunaazima mbinu za kishetani. Yani wakati wa kupambana na hasimu wako, na mara nyingine ni Muislamu mwenzako, wakati ule huhitaji Mungu akupe mbinu za kupambana. Wakati ule sheitani huwa anapata wateja wengi, wananunua mbinu zake. Hatujali mbinu ya kupambana Kiislamu. Na Qur'ani inatufunza kwamba wa in taifatan al-aya, kwamba makundi mawili yakipambana kuna namna ya kupambana Kiislamu. Yakikataa au likikataa moja wao, lile ndo lipigwe. Kwa hivyo hatuchagui mbinu za kupambana ila za sheitani. Wakati ule qul a'udhu birabbin nasi haina kazi, maliki nasi, ilahi nasi, kuepukana na sheitani katika kupambana na shari tunayoiogopa inaweza kutujia, wakati ule hatuhitaji. Mnaona Suratun Nasi namna ilivyokuwa haina kazi kwetu, as if ime expire. Tunamfanya Mungu waliyadhu billahi ni kama spare tire, waliyadhu billah. Tamuhitajia, kuna wakati tunamhitajia tunamtumia, na sheitani tukimhitajia tunamtumia. Kuna zamu ya kutumiwa Mungu. Ukionewa sana unasoma aya za Qur'an za kuonewa, hasbi Allah, kwamba umemwachia Mungu sasa. Ukipata fursa unatumia wahi wa sheitani katika kupambana. Sasa si tuko katikati, basi Mungu tunamtumia tu kama spare tire, na sheitani tunamtumia hivyo. Na bahati mbaya matumizi ya sheitani makubwa zaidi. Na Imamu Ali ametufundisha katika hadithi yake katika Biharul Anwari akisema, wallahi ma Muawiyatu biadha minni, na apa kwa Mwenyezi Mungu, Muawiya si mwerevu kuliko mimi, sio mwerevu kuliko mimi, hana werevu. Tatizo lake ni kwamba hachagui mbinu za kupambana, yeye anachukua yoyote ile, hata ya kishetani. Lakinahu yaghdiru wa yafjuru, yaghdiru, anatumia makri na hila, wa yafjuru, na anatumia uovu. Kisha imamu anaapa akisema, walaula karahiyatul ghadri, na lau kama sisi kwamba mimi nachukia kuwa mtu wa makri na hila, la kuntu min adaha nnasi, ningekuwa mwerevu kuliko watu wote. Yani ningeamua na mimi kuuvaa ushaitani na uweza, lakini sikutaka. Sitaki mbinu za kishaitani, sitaki mbinu za kutusi, kwa sababu si za Kiislamu. Lakini yule unayetumia mbinu za kishaitani, si kwamba na yeye hawezi. Hakuna university ambapo watu wana graduates matusi. Hakuna. Matusi yanahitaji tu uwe mshenzi tu. Ukishakuwa mshenzi tu unayaweza. Lakini hakuna shahada ya matusi. Kwa hivyo Imam Ali anasema laula karahiyatul ghadri, Lau kama sikuchukia hilo mimi, la kuntu min adha nnasi, ningekuwa mtu mwerevu kuliko wote. Kisha anasema walikulli ghadirin liwaun yu'rafu bihi yawm alqiyama, kila mtu mwenye ghadri atakuwa na bendera, atajulikana kwayo siku ya Kiyama. Kwa hivyo hata mkiingia katika husama, wanasema ukiwa na mke mkazozana, usimdhulumu. Yani katika ile mizozo, la tansau alfadla bainakum. Sisi sote ni wanafunzi wa Qur'ani, wanafunzi wa Imam Ali. Hii ndiyo dira ya Imam Ali. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu, hii ndiyo darsa ya Qur'ani, eh? Si ushujaa wewe kutukana ukatukana, si ushujaa, ni ujahili. Kwa hivyo moja jumlisha moja haitokuwa moja, itakuwa mbili. Kwa hivyo kama kuna moja, kwa nini na wewe ujumlishe moja nyingine? Unazidisha, hupunguzi wewe. Lakini moja toa moja, sifuri. Kwa hiyo ukitukana usitukane, umetoa, sio? Haya ndiyo maisha ya Ahlul Bait, na hivi ndivyo tunavyofunzwa, na ni lazima tuishi katika ulimwengu huo wa Ahlul Bait. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.